Naam, mtazamaji, karibu katika Jahara sehemu ya kwanza. Kama ulivyokuahidi kwamba utapata mapumziko mafupi mara baada ya kupata yasemavyo magazeti. Nikirejea nitakukaribisha katika Jahara sehemu ya kwanza, na mgeni wangu siku hii ya leo ni Samsoni Kongoro, yeye ni katibu mkuu wa ILAICOSO, ushirika wa viwanda vidogo vidogo, lakini inawezekana ni jina geni kwa baadhi ya watu, kwa hiyo ataweza kufafanua hapa ILAICOSO ni nini na ilianza lini na wanajihusisha na nini hasa. Karibu sana mkuu.
Asante ndugu mtangazaji.
Ndiyo, katibu mkuu wa ILAICOSO, karibu sana, ikiwa ni mara ya kwanza katika studio zetu. Kwanza tuanze, ILAICOSO ni mjumuiko wa kitu gani hasa? Maanake ni jina linaonekana limebeba maana yake ndani yake.
Naam. ILAICOSO ni kifupi cha maneno ya Ilala Industrial Cooperative Society. Ni ushirika wa viwanda vidogo vidogo. Ushirika huu unapatikana katika manispaa ya Ilala, kata ya Gerezani, karibu kabisa na kando kando ya reli ya kati, iko kati ya Msimbazi na barabara ya Shauri Moyo. Ushirika huu unashughulika katika masuala ya ufundi, mafundi wa aina mbalimbali. Na ushirika huu uliundwa mnamo mwaka wa 2000 na kupata usajili namba DSR 670. Ushirika huu ulikuwa mafundi hao walikuwa wakifanya kazi katika eneo la Gerezani. Baada ya hapo, aliyekuwa mkuu wa mkoa wa kipindi kile Bwana
Saidi
Yusuf, no, Luteni Yusuf Makamba alikataza magereji bubu kuwepo katika maeneo yote haya ya Gerezani.
Makamba.
Baada ya hapo akashauri kwamba bora wajiunge katika vyama vya ushirika ili kwamba serikali iangalie jinsi gani ya kuweza kuwahudumia. Haraka sana vijana hawa mafundi wakajiunga na kuunda chama kiitwacho ILAICOSO.
Ndipo hivyo ILAICOSO ilipopatikana.
Ndipo ILAICOSO pale.
Ufundi gani? Umezungumzia ufundi, ni ufundi gani? Maanake mwingine anaweza kafikiria ufundi kuna wa kushona, kuna wa magari. Ufundi gani nyinyi hasa?
Asante. ILAICOSO ni mjumuisho wa mafundi wa aina mbalimbali. Tukianzia mafundi chuma wanapatikana ILAICOSO, mafundi carpenter wanapatikana ILAICOSO, mafundi washi wanapatikana ILAICOSO, mafundi mechanics na mafundi umeme wa magari, pia motor rewinding wote wanapatikana ILAICOSO. Kwa hiyo ni mjumuisho wa mafundi wa aina mbalimbali, wa fani mbalimbali. Fani zote za kiufundi ziko ndani ya ILAICOSO.
Msingi wa mazungumzo yetu tunaangalia nafasi ya ushirika huu wa viwanda vidogo vidogo kuelekea sasa kwenye uchumi wa kati, lakini pia kwenye uchumi wa kati ambao utajumuisha viwanda vya Tanzania. Ni kama malengo ambayo serikali ya awamu ya tano imejiwekea kuhakikisha kwamba inafika kwa haraka kwenye uchumi wa viwanda. Nafasi ya ushirika wa viwanda vidogo vidogo ambapo mjumuisha nyinyi mafundi, ushirika wa mafundi, unafikiri mna nafasi gani sasa ili kuifanya Tanzania kupiga hatua kwenye uchumi wa viwanda?
Asante mtangazaji. Ndugu mtangazaji, ILAICOSO ilijua hili mapema. Ndio maana iliunda ushirika huu ukiwa ni ushirika pekee wa viwanda Tanzania. Na washirika hawa ndio kwa maana nyingine naweza ningesema kwamba ni wawekezaji, na wanafikiria kwamba kama serikali itawaboreshea shughuli zao, uchumi wa kati wataingia kwa kasi zaidi na uchumi wa kati wa viwanda utafanikiwa kwa kiwango kikubwa. Naam.
Ubora wa kazi zenu ukoje?
Actually,
Maanake tumezoea vitu vinavyotoka nje vinafika Tanzania, lakini pia vinapitia TBS, wanaviangalia, wanaridhika navyo. Nyinyi sasa mpo humu Tanzania, ubora wenu unapimwa wapi?
ndugu mtangazaji, sisi kazi zetu ni bora kwa maana ya kwamba wale tunaowatengenezea hatujai kupata malalamiko hata siku moja. Na pia si kwamba tunawatengenezea watu binafsi tu, tunashughulika na taasisi za umma, tunashughulika na mashirika mbalimbali. Hata watu kutoka nje ya nchi wanakuja, kwa sababu tumewahi kutengeneza milango kwenda Komoro, kwenda Zambia, kwenda DRC Congo, hatujawahi kupata malalamiko ya aina yoyote hayo. Na ukingepata bahati au mwana Mtanzania yoyote akipata bahati ya kufika katika ILAICOSO atajionea kwamba shughuli zinazofanyika pale ni bora na si bora shughuli.
Namna mnavyofanya usajili, kuchukua huyu kumuingiza hapa ili aweze kuongeza sifa na ufanisi katika ILAICOSO, mnatumia vigezo gani hasa kuangalia?
Asante. Kwa sababu ILAICOSO ni chama cha mafundi. Ni dhahiri kwamba ukiwa fundi Unaruhusiwa kujiunga na Ilaikoso, na sheria zake ni kwamba unatakiwa umuone katibu mkuu, uchukue fomu. Baada ya kuchukua fomu utalipia kipindi kiasi cha shilingi 10,000. Baada ya kulipia shilingi 10,000 utajadiliwa katika kikao cha bodi. Baada ya kikao cha bodi utapelekwa katika mkutano mkuu wa wanachama. Kama wataridhia na ufundi wako na sifa zako, actually utakuwa ni mwanachama wa Ilaikoso.
Mm. Eh.
Ndio.
Na mtu akitaka kuhudumiwa huwa mnafanyeje? Anafika kwa uongozi ndipo, kwa mfano anataka fundi uwashi, anafika kwa uongozi na nyinyi ndio mnawateua au mnafanyeje?
Asante. Kwa sababu pale Ilaikoso mafundi wote wapo na shughuli zetu bado tunafanya individual sana, kwa maana kwamba mfundi anamtafuta mteja wake popote pale, anaweza akamtafuta Keawe, akamtafuta Mbagala, akamtafuta Chanika, lakini kwa sababu kituo chake cha kazi ni pale Ilaikoso, atakuja pale atafanya shughuli zake.
Eh. Mm.
Baada ya hapo atamwambia njoo uchukue vifaa vyako, au la sivyo yeye ataondoka moja kwa moja kwenda kumpeleka vifaa vyake. Lakini ushirika unanufaika kwa tozo ndogo ndogo ambazo ni ushuru zitengenezwako zitotozwazo na shughuli zinazofanyika pale.
Mm. Mm.
Ndio hivyo.
Tukizungumzia vyama vya ushirika mara nyingi vinaongozwa na sheria.
Naam.
Nyinyi kwa kiasi gani mnazingatia sheria ya ushirika?
Chama chochote cha ushirika kinapoanzishwa lazima kwanza kabisa ifuate sheria ya vyama vya ushirika, na maafisa ushirika wako Bennett kufuatilia swala hilo, wakiongozwa na mrajisi mkoa na mrajisi wa kanda.
Mm.
Tunafanya shughuli zao, wanafuatia shughuli zao kwa umakini zaidi.
Mm.
Na sisi kama Ilaikoso ni kwa sababu ni chama cha ushirika kilichosajiliwa kwa misingi na sheria zote za ushirika, tunafuata sheria hizo vilivyo.
Mm. Eh, mpaka sasa Ilaikoso ina nini cha kujivunia toka ianzishwe kwake?
Asante.
Mm.
Ilaikoso kwanza kabisa ina mafundi mahiri sana, na vifaa vyao wanavyotengeneza pia ni vifaa bora.
Mm.
Tukianza kwamba kwanza sisi tunatengeneza magrili, mageti, tunatengeneza mashine za matofali, za umeme na za kawaida, tunatengeneza mpaka blender ya kutumia kubwa tu ya kuweza kutoa lita 20 za juice, ambapo kwa wakina mama wanaopenda familia zao tunakaribisha sana kuja pale angalau wajionee.
Mm.
Tuliwahi kushiriki katika maonyesho ya vyama vya ushirika mwaka 2012. Kwa kweli tulitia fora katika vifaa vyetu mbalimbali, ikiwemo hiyo blender ya kutengeneza juice.
Yeah. Yeah.
Na pia kwa sasa kwa mara ya kwanza kabisa Ilaikoso ni chama pekee cha viwanda ambacho kimewahi kutengeneza mashine ya kuweza kusafisha almasi inaitwa scrubber. Hii mashine imetengenezwa juzi na hivi leo inaondoka kwenda Kulandoto Shinyanga.
Mm.
Ilitengenezwa na mzungu mmoja kutoka Namibia anaitwa Bwana Martin.
Mm.
Huyu bwana ni mtaalamu, alivyofika hapa nchini akahangaika sana kwamba kifaa chake ataweza kupata wapi kwa ajili ya shughuli. Akafikia kwamba ni bora aende Afrika Kusini ili akatengeneze kifaa kile aweze kusafirisha mpaka kwa Tanzania.
Mm.
Baada ya kudodosa kutafuta huku na huku, akapata watu wakamshika mkono kwamba twende, kuna ushirika ulio sahihi kabisa kutengeneza vifaa kama hivyo.
Mm.
Alivyokuja pale, ndugu mtangazaji, tumemtengenezea chombo kile, uhalisia wake ni ule ule au ubora wake ni ule ule aliyokuwa na uhitaji, na amefurahi sana.
Mm. Yeah.
Inaitwa scrubber na leo imepakiwa inaondoka inaenda Kulandoto Shinyanga.
Yeah.
Sawa, leo tunawaalika wawekezaji masuala ya madini, kama wanaweza wakawa tayari kuja kufanya kazi zao katika Ilaikoso, tunawakaribisha sana.
Mm. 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 Changamoto gani nyinyi mnazokutana nazo kama Ilaikoso?
Ndugu mtangazaji, changamoto tunazokutana nazo ni nyingi sana. Kwanza tulivyoanza ushirika huu tulikuwa watu 620. Walikuwa ni kundi la watu, wale mafundi wote waliokuwa gerezani ndio waliounda ushirika huu. Kadri siku zilizokuwa zikiendelea kwenda, watu walizidi kupungua kwa sababu ya ufinyu wa eneo tuliokuwa tunafanyia kazi. Na awali ya yote nimekisha kueleza kwamba tunafanyia kazi katika kando kando ya reli ambayo sio sahihi kabisa kufanyia kazi. Na hapa tulipewa kwa msaada na watu wa reli, kwa msaada kutoka manispaa ya Ilala. Lakini sasa muda umefika sasa watu wa reli wanahitaji eneo lao kwa ajili ya kuboresha reli. Standard gauge inataka kujengwa katika maeneo yale ya reli. Sasa sisi kama sisi tunawajibika kutoka. Kwa hiyo changamoto kubwa tulionayo ni kwamba tumekosa eneo la kufanyia kazi.
Mm.
Asante.
Na mmechukua hatua gani mpaka sasa hivi? Kwa sababu mnatambulika kisheria.
Naam.
Mm.
Tokea tulivyokuwepo pale toka mwaka 2003 Fuatilia katika vyombo husika, na kwamba tulivyopewa eneo lile tuliambiwa kwamba tukae kwa muda, wakati huo manispaa ikifanya jitihada za makusudi kuweza kutafutia eneo la kufanya kazi. Tumejaribu kufuatilia kuanzia ngazi ya kata, tukaja katika ngazi ya manispaa mpaka ngazi ya mkoa, lakini mpaka sasa bado hatujapata jibu na hasa hasa ya kutufanikisha kupata eneo.